Mimi nasema hakuna mtu wa kupiga mtu wakati anapokwenda kupiga kura. Hayupo. Na tunatangazia watu na tuanza kampeni. Hakuna mtu yote ambaye anaweza akazuia kampeni zisifanyike au uchaguzi usifanyike, hayupo. Tanzania ni nchi ya amani. Haya ambao wenyewe walitaka kutengeneza kitu kama ugaidi, kuvuruga nchi, lakini serikali ikawasukia na ndio maana wakamatwa. Na unapozungumza unatamka kwamba litakalo kuwa liliwe na kinuke, wewe ni nani? Kwa hiyo uchaguzi upo na kampeni tutafanya na watu watatupiga kura. Na wale wale wa Chadema sio wengine wameenda Chaumma baada ya kuona ujinga ujinga huko. Waenda Chaumma. Wengine tunao tumewapokea kwenye vyama vyetu. Na tunaambia gombeni, kama nataka udiwani gombea, nataka ubunge agombee katika eneo lake. Tunao tumewapokea. Na tunawaambia kwamba mtu anyamaze na afuate taratibu na sheria za nchi. Kwa yule ambaye anasema anataka kupambana na serikali, atanyoshwa. Atanyoshwa. Sheria ipo na watu tunaangalia. Sisi wagombea tuko mitaani, mtu anapotaka kutufanyia fujo atakamatwa. Angalia huyu chama tawala kafika hapa, lakini kibado kimekwama. Kwa mfano, nitakupa mfano mmoja. Leo hii mnaumwa au huyu anaumwa, anaugua, anakufa, unaambiwa kalipie maiti. Mwingine hana uwezo, na anadaiwa milioni 5, milioni 6, milioni 7, anashindwa, wanazila maiti. Sasa anaposhindwa mwili anauacha kazikeni nyinyi, wanaenda kuzika hizi halmashauri. Na mwingine anaweka kitu chake rehani kwa sababu kakosa hela ya kwenda kuchukua maiti yake. Sasa sisi tunasemaje? Afya, matibabu ni bure. Bure. Watu wanaugua wakatibiwe bure, wakaondoka. Mtu kafa, wampe maiti yake akazike. Kwa hiyo tunasema nani, afya ni bure. Hakuna kulipa pesa.
Sawa sawa.
Katika ilani yetu tunaongea. Lakini kuna masuala ambayo inabidi tuyaangalie.
Ndio.
Hivyo angalia, kila siku kuna matukio watu wanauana. Juzi nimeona mtoto kaua, wanatangaza nyinyi wanahabari. Mtoto kaua baba na mama. Hebu jiulize. Juzi wiki iliyopita hapa Dar es Salaam Bonyokwa huko huko, mama kachinjwa na mume wake, wametoka kazini wafanya biashara. Mnaripoti, tunasikia kila siku. Kwa hiyo sisi wenyewe kwanza tujisafishe. Sisi huko kwako, niko kwangu, huko hapa, tujisafishe. Kuna masuala ambayo tunafanya sisi wenyewe, alafu tutakuja kuisakasia serikali, tutakuja kusakazia jeshi la polisi. Kuna masuala ambayo tujiangalie, tujisafishe sisi. Juzi huko kwangu jirani, bodaboda mmoja alimchukua usiku wakamkodisha. Aliyemkodisha anafika kwake akamchukulia hela ndani, kapigwa visu, kauawa. Hao wezi hao wakachukua bodaboda na yule mama kajeruhiwa. Sasa hayo yamefanywa na nani? Na serikali, si sisi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo tuyaangalie. Mwingine anatengeneza kwamba mtu wako kapotea, kumbe wameyapanga hii tangazo kama mtu kapotea. Mwingine ni jambazi, ameshachosha watu, wanaamua mmalize kimya kimya, wanasema kapotea. Ni sisi kwa sisi tutafanya mambo haya. Kwa hiyo inabidi kwanza tujisafishe, na ndio maana tukawa na hawa ulinzi shirikishi, ndio maana tukawa na mabalozi wa nyumba kumi. Sisi wenyewe tunaficha wahalifu wanapofanya majanga, wakipotea au amefanya uhalifu amekimbia, wanasema akapotezwa na serikali au kakamatwa na polisi. Tujisafishe sisi kwanza, tuwe na chombo cha kutuangalia ni polisi, chombo cha kutuangalia ni shirikishi, chombo cha kutuangalia ni sisi wanafamilia. Angalia kwako kuna matukio gani, kwa jirani yako kuna matukio gani, kwa nini unayaficha? Mwingine anasema mimi siwezi kusema bwana, basi akasema fulani ndiye kasema. Kwa hiyo ni kwamba tujisafishe sisi, halafu baadaye tuwazungumze na tuwaseme wale wanaofanya uhalifu, wale wanaofanya ujambazi, wale wanaoiba na wale ambao kama mtu katekwa kweli, katekwa na nani?
Tunaharibiana sisi kwa sisi, alafu tutakuja kusafiria serikali. Hata mimi kama niko madarakani, hilo swali nitaliangalia kwa makini. Lakini la kwanza kwanza ni kujisafisha kila nyumba, kuangalia kuna matukio gani, kuna nini. Sasa mtoto anaua baba na mama, mtu anakuta una bodaboda yako usiku hapo unabeba abiria na kuchukua na kupiga panga na kunyang'anya, ni serikali? This is. Kwa hiyo ni lazima watu waelimishwe na lazima kuwe na ulinzi. Labda sasa hivi naona askari kila wakati wapo, mchana wapo, usiku wapo, lakini uwezo ukienda kila kona ni wachache. Wale shirikisho wapo mitaani wanalinda, ni wachache. Kwa hiyo tujisafishe. Hata mimi nikiwa madarakani ni lazima niwahakikishe kwamba kwanza tujisafishe sisi katika miji yetu na katika makazi yetu, tuone hao wahalifu ni akina nani. Ile itapunguza ya kwamba mtu kapotezwa. Kapotezwa nani na serikali? Hapana. Ni sisi kwa sisi tunapotezana. Wengine wananyang'anyana mapesa yao, wafanyabiashara. Wengine wanaoniana wivu, kwa nini fulani amenunua gari, kwa nini fulani kajenga, wanampoteza. Kwa hiyo tuangalie na tujisafishe.